La'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Allah ametufaradhishia sisi kufunga. Hii aya wengi tunaifahamu kwa sababu inarudiwa mara nyingi, lakini hii aya moja tunafaa kuitamali na kuizingatia kwa undani zaidi. Allah anasema, enyi mulioamini, nimewafaradhishieni kufunga kama ilivyokuwa faradhi kwa waliokuja kabla yenu, ili mupate ucha Mungu. Yapo malengo mengine ya sisi kufunga Ramadhan, kama vile kufutiwa madhambi, kama vile kuisafisha nafsi, kama vile kujikurubisha kwa Allah. Lakini haya malengo yote yamejumuisha na lengo kuu ambalo kwamba ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupata ucha Mungu. Mtu anapopata ucha Mungu, madhambi yake yamesamehewa. Mtu anapopata ucha Mungu inamaanisha yuko karibu zaidi na Allah. Mtu akiwa mcha Mungu inamaanisha ameisafisha nafsi yake kutokamana na maasiya. Mtu akiwa mcha Mungu inamaanisha kwamba huyu ni mtu wa peponi, Allah tujalie miongoni mwa hao. Kwa hivyo ucha Mungu imekusanya malengo yote. Mwingine anakuambia hii Ramadhani inasaidia afya, inapunguza weight, sijui inasaidia sukari. Hayo si katika malengo. Hayo sio katika malengo. Pamoja labda inaingiliana, lakini hayo sio malengo. Usifunge Ramadhani kwa ajili ya kulose weight. Funga Ramadhani kwa ajili ya kupata taqwa Allah, ucha Mungu. Tutataja aya nyingine ambayo kwamba imekusanya aya zote ndani ya Qur'an kuhusiana na lengo kuu la kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah anasema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hapa katika hii aya imechanganya ibada zote biduni istithna, without an exception, ibada zote ya kuswali, ya kufunga, ya kusoma Qur'an, ya kutoa sadaka, ibada zote. Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii amri inaenda kwa watu wote. Allah anasema ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu aliyewaumbeni nyinyi. Yani sisi tunafaa na tunawajibika kumwabudu Allah subhanahu wa